Kuamua kutamani, sorry, lakini atashindwa kuamua kufanya kitu. Anaweza kutamani kuamka kwenda kanisani, lakini anaweza kushindwa kusimama na kwenda ibadani, kwa sababu huyo mtu ametawaliwa na mapepo. Haleluya, haleluya. Hiyo ni tabia namba moja ya mtu aliyetawaliwa na mapepo. Ana maamuzi juu ya mwili wake mwenyewe. Haleluya. Hana maamuzi, anatamani. Biblia inasema yale ambaye haipendi ndo anafanya. Atamani kufanya kuvuta sigara, anajikuta ni mvuta sigara mzuri. Hatamani kulewa, anajikuta ni mlevi mzuri. Kwa nini? Ametawaliwa na nguvu fulani. Kwa mafundisho utaelewa ya kwamba wote tunahitaji ukombozi. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nahitaji ukombozi kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya.